Kuoa
Sio ndoto yako kabisa.
Sio ndoto yangu. Ndoa si kitu nakiamini. Sikifagilii, sifurahii, ila nafurahia tu kwenda kula ubwabwa wa wana vile nikialikwa. Lakini ukinifuata kama mshikaji unaambia nataka kuoa, siwezi kushauri kuoa.
Hemedi Suleimani, mwigizaji wa Bongo Movie na mwanamuziki wa Bongo Flava, mzee wa ududu mwingi, amesema kwamba kuoa sio ndoto yake hata kidogo. Amesema katika vitu vitatu ambavyo alishajiambia katika maisha yake kwamba hawezi na hana haja navyo na hana ndoto ya kuvifanya ni pamoja na kuoa. Alisema kwamba na kama ikitokea, yani kama ikitokea kwamba atakuja aoe, basi anakuja kuoa akiwa na miaka 45. Hicho ndio kipindi ambacho anahisi kwamba anaweza kupata the right person ambaye kwake bado haamini kabisa kwamba itakuja kutokea. Kwake anasema kwamba ndoa ni jambo la kheri, lakini kwake ni kitu ambacho hakitaki na hana haja nacho na hajawahi kuwaza na hajawahi kuwa sehemu ya ndoto yake kabisa. Anasema kwamba anafurahia kabisa kwenda kukula ubwabwa kwenye shughuli za wenzake na vitu kama hivyo, lakini yeye akasema kwamba wewe kama mshikaji wake ukamfuata ukataka ushauri kutoka kwake kuhusiana na swala la ndoa, atakushauri kitu kimoja tu, usioe. Na anasema kwamba ndoa ni kitu ambacho yeye binafsi hakiamini kabisa. Hemedi Suleimani haamini katika ndoa, na yeye kwa upande wake ndoa sio kitu ambacho anawaza kukifanya, na kama endapo ikitaka kutokea, nasema kwamba bado sana mpaka umri wa miaka 45 kule ndio labda huenda akapata mtu ambaye ni sahihi yeye kuishi naye kwenye maisha. Nasema kwamba kwenye maisha bana, never say never. So isema kwamba kitu hakitawahi kaa kikatokea, you never know about tomorrow. Lakini pia anasema kwamba yeye kwa upande wake washikaji zake, watu wake wa karibu ambao wanamjua, wanajua kuhusiana na yeye. Mama yake pia kuna kipindi unaambiwa kwamba alishawahi kumwambia kwamba ikifika mwaka 2021 bana, haya tayari ashapata mtu ambaye ataishi naye kwenye ndoa. Anasema kwamba mpaka leo hii hapa ni kitu ambacho hakijatokea na hana mpango nacho kabisa. Hemedi Suleiman the last time bana anafanya interview na kumbuka alisema kwamba yeye ana watoto sita na kila mtoto bana ana mama yake, yani watoto sita, bibi mama sita. Sasa sijui kama hapa katikati alikuja kuongeza pia watoto wengine zaidi na kuongeza bibi mama wengine zaidi, I don't know about that, lakini watoto anao sita, wale ambao alisha kudhibitisha yeye mwenyewe kupitia interview, na hajaoa hata mmoja kati ya hao wanawake ambao amewazalisha, na mwenyewe ameweza kudhibitisha na narudia. Alikuwa ametaja vitu vitatu, lakini miongoni mwa vitu hivyo cha tatu ambacho alikuwa ameanza nacho ni swala la ndoa. Sasa kama wewe ni sister du ambaye katika maisha yako ulishawaza kujipicture bana kuwepo kwenye ndoa na Hemedi, jua kabisa kwamba sio ndoto ya mshikaji.